Naam, karibu tena, tuandamane hadi tamati. Viongozi wa kanisa la Kianglikana wamejiunga na viongozi wengine wa dini kupinga mswada uliopelekwa bungeni na seneta wa Tana River Danstan Mungatana kudhibiti makanisa. Viongozi hao wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit wanasema kuwa kanisa linaweza kujidhibiti lenyewe. Kulingana nao, mswada wa Mungatana wa makanisa makanisa hayakuhusishwa.
The church has not agreed that it has not been able to manage herself, and that's why we cited we have our constitution. It is enshrined in the constitution that there is freedom of worship in this country, and therefore there was no public participation that the church was involved in looking at what is in that bill. And our take is that that bill be withdrawn and any discussion need to involve the church. Why don't we regulate ourselves through our formations, which we understand each other theologically and doctrinally, so that it's not the politician to tell us which denomination is doctrinally right, because they have no capacity, but we as churches are able to say this church has the right doctrine or wrong doctrine.
Na tukisonga mbele ni kwamba hazina ya kitaifa iko mbioni kupata maoni kutoka kwa umma kuhusu marekebisho katika kanuni zake ili kuipa hazina hiyo uwezo wa kusimamia matumizi ya fedha katika mashirika ya kiserikali. Kanuni hizo zitatoa mwelekeo kwa serikali jinsi itaweza kupunguza mashirika ambayo yamekuwa yakileta hasara mara kwa mara na pia njia ya kuokoa mashirika yenye uwezo wa kuimarika kifedha.
Kenya Airways is an example. But the government has been insisting on bailing out the same corporation year in, year out. Right? Where was that advice coming from? Because you bail out this year, you bail out next year, you bail out the other year. There should have been a lot of questions before the bailout first.
After an amendment is made in certain legislation, then the public should be informed, should be engaged more, impactful, yani public participation, insightful, more engagement, so that they know what is going and what is added.
The guideline before which we have sought the public opinion on in terms of their input also provides guideline on how the government will carry out what we call restructuring. Restructuring, of course, is what the government do based on the performance of state corporation. The guideline also provides for where the government will do the bailout if there will be a need for bailout as a result of the performance of state corporation.
Na askofu wa kanisa la Full Gospel Malaba Michael Kio ameonya wanandoa dhidi ya kuoana upya baada ya talaka. Kio amesema licha ya Biblia kuweka wazi misingi ya talaka haijakubaliwa ama ikubali wanandoa walioachana kuoa tena, huku akisema itawalazimu viongozi wa kidini kuingilia kati ili kubariki muungano huo.
Kuna wale watu ambao nowadays ambapo tuko na issues za mtu kuwa na wake wengi, lakini kuna mke moja aliye naye kwa nyumba, lakini kuna wake wengine wengi, mlolongo wa concubines ama wanawake aliyewekeza huko. Biblia inazungumza juu ya mwanaume moja na mke moja. Jambo la pili nataka kuongelelea pia kidogo ni kwamba kuhusu kuacha mke ama kudivorce ama kuachisha ndoa na unaoa mwingine. Biblia inasema hivyo. Acha nisome maandiko katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 18. Maandiko inasema, any man who divorces his wife and marries another woman commits adultery, and the man who marries a woman divorces from her husband commits adultery. Maana yake ni kusema ya kwamba yule ambaye ana divorce ama ana divorce mke na kuoa mwingine, ama mke aache mume wake na kuolewa na mume mwingine, Biblia inasema ya kwamba wanafanya tendo la uovu ama wana commit adultery ama wanafanya usherati. Na jambo hili limekuwa kama mazungumzo kwa watu wengi, kwa sababu inaonekana ni kama inazuia watu katika kuendelesha maisha yao. Maana unakuta mtu ameruka kwa ndoa hili, anafukuza huyu mwanamke, anaenda kwa mke mwingine, anatoka kwa huyu, anaachana na huyu mke, huyu mke pia anaenda anaolewa kwingine, na hiyo lineage inaendelea. Biblia inasema ya kwamba afanyao hayo anafanya usherati.
Lakini kuna mambo hapo nataka tuongee kama Wakristo na pia waumini wa Mungu, ya kwamba kuna what we call domestic violence ama kupiga mke na ndoa iishi kwenye vita. Ndoa iliyo katika vita na ugomvi, tunaongea tukisema kama wachungaji, ni mzuri ndoa hii iweze kuzungumziwa, watu waitwe na wazungumziwe, wakuwe cancelled. Na kama bado wataendelea kwenye vita na wasikilizani, the best thing ni waweze kuachana. Separation. Separation is not divorcing. Muachane kwa muda, muweze kuona makosa yenu, na kama mtayaona hayo makosa mnaweza kurudiana tena. Ya final ni kwamba kama mtaona na bado mnaweza kuendelea kufanya violence ama kupigana, basi jambo la umuhimu tu ni kwamba mnaweza kuachana, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya vita. Maana hatungelitaka mahali ambapo tutaendelea kuwasaidia wenzetu warudiane, warudiane, wakae pamoja, tuambie wavumiliane, na kisha baadaye tuone maafa. Maana itakuwa kama kutakuwa na maafa, basi sisi ambao tumewasaidia kukaribiana ama kurudiana, sisi ndio tutakuwa tumesababisha kifo cha mtu mmoja wao. Kwa hivyo tunaomba jambo hili lisije likaweza kuweka watu pamoja. Kama unaona wewe ni mchungaji, unaona mtu huyu anaendelea kuleta fujo na vita, then it is the best thing it to separate them. Then later you can counsel them to see whether they have come to their senses, tena warudiane. Lakini ukiona hawawezi kurudiana, the best thing ni waachane, na wakiachana utakuwa umeponya maisha yao. Lakini kuna kitu ambacho ni cha muhimu nataka tukieleweke hapa, ya kwamba mtu tena, kuna mtu hawezi kukaa bila mke ama kuishi bila kuolewa. Na Biblia inasema basi yule anayeolewa anafanya tendo la usherati, ama akioa anafanya tendo la usherati. Hapa ni wazee wa kanisa na viongozi wa Mungu wakae chini waombe Mungu. Mungu awasaidie waone kama inawezekana mtu huyu apatanishwe na mke wake. Ikiwa imekataa, basi turuhusu ndugu ama dada aoleke ili asiendelee kufanya usherati. Hiyo ndio ushauri wangu na ni jambo ambalo ningelitaka liwe. Lakini yule ambaye anaenda akioaoa na bado ako na mke wake anafanya usherati. Asante sana. Mungu awabariki na tusieneze usherati kwa njia ya vita.
Na mtazamaji, tukirejea katika kaunti ya Bungoma ni kwamba ni afueni kwa wakazi wa kijiji cha Mjini eneo la Musikoma kaunti ya Bungoma baada ya shirika moja humu nchini kwa ushirikiano na kaunti ya Bungoma kukarabati barabara ili kurahisisha shughuli za usafiri na usalama wa eneo hilo. Mkurugenzi mkuu wa barabara nchini George Arwa katika uchunguzi wa barabara hizo amesema kuwa ukarabati huo utakapokamilika wakazi watakuwa na barabara za kisasa pamoja na taa za ulinzi, huku afisa wa kaunti Wellington Sindani akiongeza kuwa usalama wa wakazi umepewa kipaumbele hadi mradi huo utakapokamilika mwezi wa 6 mwaka ujao.
Huu mradi Bungoma, tuna miradi miwili, huu wa mjini, mradi mwingine Chwele. Tukitoka hapa tuko naenda Chwele, similar miradi, na hii itasaidia watu wetu wa Bungoma sana.
Hapa wageni wetu wanaokuja hapa kutembelea kutoka kaunti zingine na hata nje ya nchi, pia wafurahie kunufaika mradi kama huu. Hauko tu kwa sisi wakaaji wa hapa na county government, lakini pia kwa muda ujao na kwa kweli kila mmoja wetu.
Hamu sana, Mungu akijalia hii kitu huu mradi ukiisha, nafikiri watakuwa mahala pazuri ambapo watakuwa wanajivunia. Huu mji ulianza 1964. 64 tulivyonunua hili shamba, watu walikuwa wakitoa donation pesa kidogo kidogo, wakachangia shilingi 50 50, ikaja 150, ikaja mpaka 300, ikaja mpaka 1000. Basi watu walikuwa wakinunua wakinunua wakinunua, wakaanza kujenga. Wenye uwezo walijenga nyumba zenye nguvu, wenye hawana uwezo walijenga nyumba za matope kama unavyoziona. Na Mwenyezi Mungu ametusaidia, hatukujua kama tutafikia mradi kama huu wa maendeleo, lakini kwa jumla wakaazi wamefurahia.
Na wamefurahi sana kuona mwamko.
Na wakazi katika kaunti ya Bungoma wametofautiana na pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei la kuongeza hatamu ya uongozi kutoka miaka 5 hadi 7. Wakazi hao aidha wanasema kuwa pendekezo hilo likipitisha litawafungia nje walio na nia ya kuwania viti mbalimbali vya uongozi.
Kwa majina mimi naitwa Edwin Wafula Mahano kutoka Kabuchai. Mimi kulingana na maoni yangu, mambo ya kuongeza ati waongeze miaka tena ya viongozi, mimi hapa mimi naona kama itakuwa amefanya vibaya, kwa sababu kuna watu wamesoma pia wanahitaji hiyo kazi. Sasa mtu mmoja akienda hiyo miaka 7, na wengine watafanya kazi gani? Sasa kulingana na hiyo mpangilio vile wanataka kufanya hivyo, mimi nakataa kata kata.
Wapitishe wanasiasa waende miaka 7. Kitu ya kwanza tunajua mirengo miwili mikuu zimeungana zinafanya kwa pamoja, ODM.
Na mtazamaji, kabla tu niondoke studioni, itakuwa vema nisome baadhi ya jumbe ambazo zilikuwa zinahusiana na swali la siku ambapo tunauliza, je, unakubaliana na pendekezo la seneta wa Nandi Samson Cherargei kuongezwa kwa hatamu ya uongozi wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7? Hapa anapata kuna baadhi ya jumbe ambazo nazipokea hapa studioni. Anaitwa Claire Nyaka, anasema kwamba sikubaliani na pendekezo hilo hata kidogo. Doti Fai anasema kwamba kama ni hivyo wapewe only one chance to rule, na Seneta Samson atupe sababu mwafaka iliyomsababisha kutoa maoni hayo. Alafu Elvis Msanyi, kama ni hivyo then the president has to only rule one term. Dennis Mbemba anasema hapana. Anthony Wekesa anasema can't happen, they have seen the ground, have rejected them, let them go home. Anasema kwamba hilo halitakubalika. Na hizo ni baadhi ya jumbe ambazo unazipokea hapa studioni kuhusiana na swala letu ama swali letu la siku. Na kabla niondoke, nitasema kwamba yaepuke ya kuepukwa yasije yakakupofusha. Umhudumiapo mwenzio usimtazame kwa jicho la nje hata kidogo, lipe kazi jicho lako la moyoni, la nje hugilibu. Mtazamaji, kwa yeyote nafunga taarifa zetu ambazo tulikuwa tumekuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari. Niseme kwamba shukrani kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha awamu ya, ikiwemo mpiga picha wangu ambaye amekuwa ni Peter Sunday na mwelekezi wangu mkuu ambaye amekuwa ni Innocent Brian, vile vile mhariri mkuu ambaye ni James Wekesi. Tukutane siku nyingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri.